Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mnaniangusha. Wamama tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, jeshi kubwa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyenipa kibali tena kusimama katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa kibali nipate kuzungumza aliyonituma. Bwana Yesu asifiwe. Nipate kujitambulisha tena kwa mara nyingine. Kwa majina yangu ninaitwa Grace Daudi Mchele. Ni mama mmoja, nimeokoka, nampenda Yesu. Lakini ni mke wa mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaweza tukaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenituma tena nipate kuzinena habari zake. Nipate kunena na kila mwanadamu ambaye anatarajia ile siku kukutana na Bwana. Haleluya. Bwana amenituma tena nilete hizi habari. Hizi habari ni za kumtengeneza mwanadamu. Hizi habari ni za kumsogeza mwanadamu karibu na Yesu. Maana huu wakati tulio nao ni wakati matata sana. Ni wakati ambao yani tuko mwishoni, yani ni wakati ambao tunaelekea kumleta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao ni mbaya sana kwa mwanadamu ambaye anaishi chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru tena kwa wakati na muda huu. Nakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umenileta hapa ili Bwana nipate kuzinena habari zako. Mimi ni mtumwa tu. Mimi ni chombo ambacho ni kitupu kabisa. Lakini nahitaji kujazwa na wewe. Nijaze mafuta mabichi. Nijaze hekima yako. Nijaze maarifa yako. Siwezi chochote bila wewe Mungu. Bali nayaweza mambo yote katika wewe ukinitia nguvu. Nitie nguvu majira na saa hii. Bwana Yesu, nitegemeze kwa neema yako. Nitegemeze kwa mkono wako. Najua ipo mipango mingi ambayo shetani ameipanga katika jioni ya leo. Ninainyamazisha kimya kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya kuzimu, mikakati yoyote iliyoratibiwa ulimwengu wa roho ikanyamaze kimya, bali wewe Bwana ukasimame na kunena. Mashauri yako yakapata kusimama kwa utukufu wako, e Mungu wa Israeli. Utukufu na sifa narudisha kwenye kiti chako cha enzi. Kwa haya machache Bwana Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wiki iliyopita nilisimama kama siku ya leo nilivyosimama. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ni Bwana ameratibu mambo haya, amekusudia tena katika siku ya leo kama siku ya siku ile nipate kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile tulijifunza kwa habari za mwanamke, mwanamke impasavyo kuenenda. Yaani mwanamke impasavyo kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema mwanamke impasavyo kutembea katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulitembelea katika mwanamke huyo, Tuliona mambo mengi kupitia huyo mwanamke, lakini bado tunaendelea na huyo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa shetani amepaharibu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nilikwambia kwamba mwanamke pale Edeni alikosa thamani sana mbele za Mungu. Mwanamke huyu alipomkosea Mungu alizalaulika sana. Mwanamke huyu alikosa heshima mbele za Mungu. Ndiyo maana ukisoma katika maandiko matakatifu, kipindi Mungu anakuja, yani wamemaliza kutenda dhambi, mwanamke amekosea, Mungu akaja. Mungu anauliza, kwa nini mnajificha? Adamu anasema, si huyu mwanamke uliyenipa. Mungu akasema, ni nini hiki mwanamke ulichokifanya? Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu alikuwa amekasirika sana. Tulitembea na huyu mwanamke tukasema hatua inayotakiwa mwanamke kuichukua ni kumwamini Yesu. Maanake huyu mwanamke akimwamini Yesu ndiyo njia sahihi ya kumpelekea kutembea katika matendo ya Mungu, kutembea katika njia za Mungu. Hiyo ni njia sahihi ukimwamini Mungu. Manake ukimwamini Yesu, Yesu anasema mimi ndiye njia na uzima. Maana yake bila Yesu unaweza ukasema mbona mimi namwamini Mungu? Lakini sikiliza nikwambie, Yesu anasema yeye ndiye njia na kweli na uzima. Na anasema bila hiyo njia kuipitia hauwezi ukamwona Baba, hauwezi ukamwona Mungu. Maana yake mwanadamu yeyote au mwanamke yeyote, mwanaume yeyote, njia yake ni kupitia kwa Yesu Kristo kwanza. Hawezi akapitia kwingineko kokote kule alafu akamwona Mungu. Njia ni kupitia kwa Yesu kwanza. Maana yake Yesu ndiye daraja. Hili daraja ndilo tunapanda linatufikisha kwa Baba. Huwezi ukaniambia kwamba namwamini fulani, namwamini mtu, hujamwamini huyu Yesu. Sikiliza nikwambie, ni heri ukachukua hatua mapema ya kumwamini Yesu, ukamwamini huyu Yesu ili upate njia ya kukupeleka kwa Baba. Maana mwanadamu, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi hapa duniani ni chache mno. Nazo anasema zimejaa taabu, zimejaa shida. Hapo ulipo unaweza ukajitathmini, una miaka 50, una miaka 40, lakini hiyo miaka 40 yote ni ya shida na mahangaiko. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unapata tabu? Ni kwa sababu neno limesemwa hivyo. Na hakuna mwanadamu yeyote awezaye kupingana na neno la Mungu. Na hakuna mwanadamu yeyote yule atakayebatilisha neno la Mungu, atakayepingana na neno la Mungu, hayupo. Yote Mungu aliyoyasema lazima yatimie. Yote Mungu aliyoyasema lazima yawepo. Tukasema huyu mwanamke akimwamini Mungu ndiyo njia rahisi ya kumpendeza Mungu. Huwezi ukaishi nje na Mungu na ukampendeza Mungu, hilo halipo. Hapo tutadanganyana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema kwamba mbona mimi navaa nguo ndefu, mbona mimi niko vizuri, sizini, huzini ndio. Lakini sikiliza nikwambie, matendo mema nje na Yesu utanidanganya. Kwa sababu njia rahisi ni kumwamini Mungu. Ukimwamini Yesu Kristo alafu na matendo yakaambatana, Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Unaweza ukaniambia kweli unampenda Yesu, lakini hatuoni matendo. Hatuoni kwamba umemwamini kweli Yesu. Kuna watu wengi huko duniani wanavaa kabisa vizuri, wanavaa mavazi ya Kwa sababu shetani naye hujigeuza kama malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuliangalia hiyo njia, lakini leo tutaenda kuangalia hatua ya pili ambayo mwanamke anatakiwa kuichukua ili kuendelea kumpendeza Mungu, ili kuendelea kuishi maisha matakatifu, ili kuendelea kuishi katika njia Mungu ambaye anayoitaka. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kukwambia sisi ni wapitaji hapa duniani. Unaweza ukavihangaikia vya dunia, lakini hivyo vya dunia kumbuka vina mwisho wake. Lakini neno la Mungu halina mwisho. Anasema dunia na vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe, litasimama milele na milele. Haleluya. Sikiliza, neno la Mungu tumezaliwa tumelikuta, lakini kila ukisoma Biblia ukikutana na neno unaliona ni kama vile ulikuwa haujaliona, ni kama vile ndo Biblia imeandikwa jana, lakini kumbe lile neno tumezaliwa tukalikuta. Hata mababu zetu walilikuta lile neno, lakini lile neno ni jipya kila kuitwapo leo. Sikiliza, majumba na mapesa yanaisha, lakini neno la Mungu halitaisha, halitachakaa hata siku moja. Neno la Mungu litasimama milele. Ndilo hili neno litakalosimama kumhukumu mwanadamu, litakalosimama kumhukumu mwanamke, litakalosimama kumhukumu mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Hii hatua tukaangalia, hii hatua ni hatua gani? Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili ambayo mwanamke anatakiwa kuiendea au kuichukua. Hatua ya pili, mwanamke awe mtiifu kwa Mungu na kwa mume pia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke anatakiwa achukue hii hatua. Nimekwambia hatua ya kwanza, nikwambia ile siku kwamba ni kumwamini Yesu. Sasa ukiwa na Yesu ndani yako, maana yake kumwamini Yesu ni kuwa na Yesu ndani ya mtu. Yaani ndani ya mtu awe na Yesu ni kumwamini Yesu. Yaani uwe na Yesu ndani yako. Sasa ukiwa na Yesu ndani yako, maana yake ukimpata Yesu umepata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama umempata Yesu, inatakiwa huyu Yesu umtii kile ambacho anakuelekeza. Huyu Yesu anakuelekeza kitu gani? Kuna mambo mengi ambayo atakuelekeza huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kusema hili neno. Semina za ndoa ni nzuri sana, ndio. Lakini semina za ndoa zikifanyika nje na Yesu, hizo sio semina. Kwa sababu ukimpata Yesu umepata kila kitu. Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako, na huyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kile Roho Mtakatifu atakachokusomesha na ukakisikiliza, hicho ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Huwezi ukaniambia kwamba unaseminishwa ndoa halafu ndani yako hakuna Mungu, ndani yako hakuna Yesu. Hiyo ndoa ni bure.
Amen.
Yaani huo ni uchafu tu. Lakini semina ya ndoa ikiambatana na Yesu mwenyewe, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, hata kama ukininukuru vibaya, lakini sikiliza nikwambie, kabla hujachukua hatua ya kwenda kuseminishwa semina ya ndoa, chukua hatua. Chukua hatua ya kumtafuta Yesu. Chukua hatua ya kumtii Yesu anachokisema. Kwa sababu kama ndani yako kuna Yesu Kristo wa Nazareti, kama kuna mfalme wa wafalme, huyu mfalme atakwambia hapa umeenda kinyume na mapenzi yangu, hapa umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Hizi semina za ndoa imefikia mahali, yaani hizi semina mpaka tukamkosea na Mungu.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa kwenye dhehebu moja la kidini. Hilo dhehebu la kidini linapenda sana haya masemina ya ndoa. Sikiliza nikwambie, hicho wanachofundishwa huko ndani, wanafundishwa upuuzi tu kama makahaba wengine wanavyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wewe unayeseminisha ndoa, huyu mtu je, umemhakikisha kwamba ana Yesu ndani? Amemwamini Mungu kweli? Na kama amemwamini Mungu, je, Roho Mtakatifu hawezi kusema ndani yake?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii dini siwezi nikaitaja. Hii dini imekisiri sana kwenye, yani imejikita sana kwenye masemina haya ya ndoa. Sikiliza nikwambie, ukitaka semina ya ndoa, mwamini Yesu.
Amen.
Ukitaka semina ya ndoa nzuri, mtii Yesu anachokisema. Ndoa yako itakuwa salama. Hayupo mseminishaji atakayeseminisha ndoa. Je, kama wanaseminisha lakini bado migogoro inaendelea katika ndoa, wanaseminisha nini?
Na ndoa zao pia zina migogoro.
Lakini pia na ndoa zao hawa waseminishaji zina migogoro. Ila anakuja anasimama hapa na kuseminisha mambo ya ndoa, wakati hiyo ndoa ina migogoro na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza niwaambie, sikiliza nikwambie mwanamke, hayupo mwalimu wa ndoa tofauti na Yesu Kristo wa Nazareti. Mwalimu wa ndoa ni Yesu. Maanake ukimwamini Yesu, ukichukua hatua ya kumwamini, alafu huyu Yesu ukamtii anachokwambia, ndoa yako iko salama.
Amina.
Ndiyo maana unakuta huko mitaani, huko wapagani wanasema yule mwanamke ameokoka, yaani mume wake amekuwa mpole sana, ameshampa. Sikiliza, limbweta hatuna sisi, limbweta yetu ni Yesu. Tunapomsikiliza Yesu anatupa limbweta, anatufundisha namna ya kuwatii waume zetu, anatufundisha namna ya kukaa na ndoa zetu, anatufundisha namna ya kuishi katika mapenzi ya Mungu katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Niseme tu ile ukweli, hizi semina za ndoa hizi, hata kama umepewa, yani umepewa kuseminisha ndoa, seminisha katika mapenzi ya Mungu. Sikiliza sana Mungu anachokuambia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi ilifikia mahali sikupenda semina za ndoa kuhudhuria. Kwa nini? Kile ambacho kilikuwa kinafundishwa kiko nje kabisa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiko kabisa kinyume na mapenzi ya Mungu. Sikiliza niwaambie, mpaka ikafikia mahali nikawa najiuliza, najitathmini, kwa nini sipendi haya mambo? Lakini sikiliza nikwambie, neno la Mungu ni mtaji mkubwa kwa Mkristo. Ukisoma neno la Mungu ni mtaji mkubwa. Siku moja nikakutana na neno moja kwenye Biblia mpaka nilishangaa. Hilo neno linakataza haya mambo ambayo tulikuwa tunaseminishiwa kwenye semina za ndoa, lakini hili neno limekataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe nikaelewa kwamba shetani ametupiga upofu kwenye kusoma neno la Mungu. Tukisoma neno la Mungu tutaelewa, je, anachokiseminisha hiki kimetoka kwenye neno la Mungu? Anachokisema hiki kinatoka kwenye neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, hatua ya pili unayotakiwa kuichukua ni kumtii Mungu. Ukimtii Mungu, huyu Mungu atakufundisha kumtii mume wako.
Amen.
Huwezi ukawa na Mungu ndani yako halafu huyo Mungu akwambie farakana na mume wako, hilo halipo.
Hapana.
Huyu Mungu utakapochukua hatua ya kumtii, anachosema unamtii, anachosema unamtii, atakufundisha namna ya kukaa na mume wako, atakufundisha namna ya kumtii mume wako.
Haleluya.
Mtihani uko hapa ambacho nataka nikizungumzie katika siku ya leo. Mwanamke wa Kikristo anapookoka, kuna vita huwa inainuka. Inapoinuka ile vita, mwanamke huyu aliye Mwanamke unapomwamini Yesu, hatua ya pili inayofuata ni kumtii Mungu. Unapomtii Mungu, Mungu huyu ndiye atakayekufundisha kwamba inatakiwa huu muda umtii huyu, inatakiwa hapa uende hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unakuta kelele za shetani huko, unajua mwanamke akiokoka hanisikilizi tena mimi, mwanamke akiokoka anamsikiliza mchungaji. Sikiliza nikwambie, hatumsikilizi mchungaji, tunamsikiliza Mungu. Mungu anachokisema, maanake Mungu akisema kwamba huu wakati ni wa ibada, nitaenda kwenye ibada, halafu nirudi nije nikutimizie mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Imekuwa gumzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yani huyu mwanamke ameokoka, alipookoka akabadilika. Sijabadilika. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sijabadilika. Hapa nataka ni Bwana Yesu asifiwe. Hapa nataka nimpendezeshe Mungu. Nikishampendezesha Mungu, ndipo na wewe nitakupendezesha. Kwa sababu sikiliza nikwambie, wengine hapa tulipo, kipindi hatujaokoka tulikuwa na matendo ya ajabu sana, lakini Yesu alipotuokoa, ndiyo maana unaona tunasimama hapa kukuhubiria wewe, kwa sababu shetani alituchezea kule. Shetani alituvika majina ya kila aina, na haya matendo ni zaidi tulikuwa tunayatenda, lakini Yesu aliponiita akanibadilisha. Sasa aliponibadilisha, inabidi nimfuate huyu kwanza ambaye amenibadilisha. Nikishamfuata huyu, ndipo sasa na wewe nitakupendezesha tu. Hayupo mwanamke aliyeokoka halafu asimpendezeshe mume wake. Sikiliza nikwambie, hiyo tu ni vita ya shetani. Kama unaona nimebadilika, basi okoka, tubadilike wote.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ilikuwa gumzo kubwa kwa wapagani huko, mara mwanamke anashinda kanisani. Sikiliza, muda wa Mungu ni wa Mungu, muda wa mume ni wa mume na unajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pengine unaweza ukamwona huyo mwanamke aliyeokoka ni mjinga sana, hana akili, lakini sikiliza nikwambie, ana akili nyingi sana, kwa sababu amembeba mwenye akili zipitazo kwa wanadamu wote. Hakuna mwanadamu mwenye akili kama Yesu. Hakuna mwanadamu yeyote aliye na akili kama mfalme wa falme. Maanake mimi nikimbeba huyu mfalme wa falme, nina akili nyingi na nina akili za kuishi na wewe ambaye haujaokoka mpaka ukashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kumtii Mungu. Utakapomtii Mungu, huyu Mungu atakupa ratiba. Atakupa ratiba za kukaa na mume wako, atakupa ratiba ya kuishi na mume wako. Huyu Mungu hajawahi kutufundisha kiburi. Sikiliza nikwambie, huyu Mungu hajawahi kufundisha kiburi hata siku moja. Huyu Mungu anatuambia tuwatii waume zetu. Huyu Mungu anatuambia tuwe wanyenyekevu. Lakini wewe nakushangaa unayesema ya kwamba mwanamke akiokoka amepotea. Hajapotea huyo mwanamke. Wewe unafurahia mke wako anapolala kwenye ulevi, anapolala kwenye ukahaba, ndicho unachokifurahia, lakini hufurahii mwanamke kuja kulala kanisani.
Sema tupone.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani wewe mke wako unapomfumania kwenye uzinzi, unapomkuta kwenye ulevi, anapovaa vimini ndio unafurahia, inakuwa raha kwako. Lakini hutaki mwanamke aje aombe, aje alale kanisani, amtii Mungu, aje kwenye ibada. Unasema kwamba amepotea. Sikiliza, mwanamke aliyeokoka hajapotea hata siku moja. Ila mke wako huyo unayemkumbatia nyumbani kwamba usije ukaokoka kama Bwana Yesu asifiwe.
Ni ajabu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie, sijajua kwa nini nataka kuelekea huko. Sikiliza nikwambie, wewe mwanaume unayemzuia mke wako kuokoka, kwanza utachukua adhabu ya wewe hujaokoka kwa nini?
Ndio.
Lakini adhabu ya pili ni kwa nini ulimkataza mke wako kuokoka? Lakini pia huyu mke hatasingizia kwamba mume wangu alinikataza kuokoka, hatasingizia. Hapa itakuwa zaidi kwa kila mmoja. Hutasingizia kwamba mume wangu anakataa. Hilo halipo, wala usitudanganye, wala usimdanganye mume wako. Sikiliza nikwambie, upendo wa kweli ni upendo wa Yesu Kristo. Huwezi ukanidanganya, yani niwe na upendo juu yako mwanaume. Haleluya. Sijajua haya kwa nini nayasema, ila najua ni roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukanidanganya wewe mwanamke, mwanaume, ya kwamba yani ukimwacha huyu Yesu upendo utadumu. Hilo halipo. Bwana Yesu asifiwe. Maana huko mitaani kuna wanaume wengi sana. Unajua ukiacha kusali kwenye hilo kanisa, yani upendo utazidi, takununulia na kitu fulani, hutaona na kufokea, Sikiliza, huo ni udanganyifu wa shetani.
Take uache.
Upendo halisi unatokana na Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna upendo ulio nje na Yesu. Hapo ni unafiki tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani imekuwa shida kwa kila mtu, mpaka wengine wanakataza na wake zao kuokoka.
Amen.
Haiwezekani. Wanashinda kanisani, kanisa mpaka la saa 8 ndio wanatoka kanisani. Sikiliza, unataka tutoke saa 3 kama wanadini? Sisi sio wanadini. Tunamtangaza Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufa na akafufuka, yu hai milele. Leo hii ibada tunafanya ibada fupi, masaa 3. Hujafanya ibada wewe. Tuache kudanganyana. Bwana Yesu asifiwe. Sijahama, ni kumtii Mungu. Huyu Mungu ukimtii ana maarifa mengi sana. Huyu Mungu ukimtii ana hekima nyingi sana. Huyu Mungu ukimtii ana uwezo wa kufanya jambo mpaka ukashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Maadui watabaki wanashangaa, imekuweje leo? Kumbe ni huyu Mungu. Umemtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wanawake wameshindwa mitihani midogo sana. Yaani ameokoka huyu mwanamke, alipookoka akakutana na misukosuko mingi. Alipokutana na ile misukosuko ikabidi amtii mwanadamu kuliko kumtii Mungu. Haleluya. Huyu mwanamke, kwa nini nimeokoka, ndoa yangu imekuwa na migogoro? Sikiliza, hicho ni kipimo cha muda kitambo, na hicho kipimo ni wakati wake. Hapa Mungu anapima, je, unampenda mume au unampenda Mungu? Haleluya. Na hisi haya mambo ninayozungumza dunia haiwezi ikanielewa, lakini ukweli ndio huo. Siwezi nikamtii mume kwanza kuliko Mungu. Lazima nimtii kwanza Mungu, alafu mume ndo namtii. Mungu atanifundisha namna ya kumtii huyu mume. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake wangapi huko wapagani ambao wana viburi na ndoa zao haziko salama, lakini mimi niliyeokoka ndoa yangu iko salama, kwa sababu hii ndoa iko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka tu migogoro ikaanza. Sikiliza, acha kutudanganya. Hukumpenda Yesu wewe, kwa sababu huko mitaani hakuna migogoro. Tena ipo migogoro mikubwa mingi ya ajabu, migogoro mingi mno, wanadundana ngumi kila kuitwapo leo.
Wengine mpaka kuchinjana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eti kwa sababu tumempokea Yesu, naona ndoa yangu haitavunjika. Sikiliza, mtu aliye na Yesu haipo ndoa ya kuvunjika. Hakuna ndoa itakayovunjika. Nikiwa na Yesu ndani yangu haipo ndoa itakayovunjika. Sikiliza, hizo ni mbwembwe za shetani. Shetani anakutishia ili uogope kusonga mbele.
Kunyamaza kimya, tuliendelea kuendelea kanisani, tuliendelea kumfuata huyu Yesu kwa sababu tumeona faida zake. Sikiliza, sikiliza nikwambie, ukimpata Yesu, ukimtii Yesu, sikiliza, migogoro itakuwa ni ya kitambo, lakini mbele kutakuwa na utukufu mkubwa. Ndoa itakuwa ya amani, ndoa itakuwa ya furaha, ndoa itakuwa na upendo wa dhati, ule upendo wa Mungu aliye hai. Achana na upendo wa mwanadamu. Upendo wa mwanadamu unaweza ukabatilika, huyu mwanadamu akaoa au kuolewa, lakini upendo wa Mungu ni upendo thabiti ambao huu upendo unakataa kuachana. Huu upendo unakataa kuachana, unasema hakuna kuachana kama mmeoana, lakini upendo wa mwanadamu unabatilika. Huyu mwanadamu atasema, umekuwa mzee mno, acha nioe. Lakini ukimpata Yesu hakuna cha uzee, mpaka uzeeni mnatembelea na fimbo, bado mko wawili, maana ndoa ni ya watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Acha kusikiliza mbwembwe za shetani. Acha kumsikiliza shetani anachosema. Acha kusikiliza dunia inachosema. Dunia waseme wawezavyo. Dunia waseme wawezavyo. Sikiliza, hakuna mtu aliyekusudiwa na Mungu ambaye shetani anaweza akamrudisha nyuma. Kama umekusudiwa na Mungu, lazima utapenya tu, hata kama ikitega mitego mingi mbele yako, lazima utavuka ng'ambo nyingine. Haleluya. Mtii Mungu mwanamke. Mtii Mungu mwanamke. Mwanamke, hatua ya kwanza ni kumtii Mungu. Ukimtii Mungu, mume ndo anakuwa wa pili. Huyu mume hawezi kuwa kama Mungu. Manake hapo Mungu, yani ni kama huyu mume sasa anataka kuchukua utukufu wa Mungu. Na huyu mume akichukua utukufu wa Mungu atashushwa. Kama ni kufa atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mume akibaki kwenye level ile ile kama mume, lakini Mungu akampa nafasi ya uungu, huyu mume anadumu sana na ndoa yake itakuwa na furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijahama bado, niko kwenye ile ile hatua ya kumtii Mungu.
Amen.
Kwa sababu hapo watu wengi wamerudi nyuma, watu wengi wameanguka, watu wengi wameshindwa kuendelea. Mtihani umekuwa mgumu. Acha tukasome andiko. Andiko linasemaje? Efeso 5:22. Neno la Mungu linasema.
Efeso 5:22. Neno la Mungu linasema.
Amen.
Efeso 5:22. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Amen.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Amen.
Naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Amen. Amen. Nitarudia. Anasema, enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Hapa Biblia haijasema enyi wake watiini kwanza waume zenu halafu ndo mtamtii Bwana. Amesema kama kumtii Bwana wetu. Manake kama kumtii Bwana wetu, manake huyu ametangulia katika utii, alafu huyu ndio anafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana imekuwa shida kule ya kwamba yani mwanamke ameokoka akawa na kiburi. Hasa niseme kabisa ule ukweli, hii madhabahu amekuwa watu wengi wakiisema vibaya sana, lakini sikiliza nikwambie, unayenisikiliza.
Ukasemezana na mke wako kuliko kuendelea kugombezana ukiishirikisha hii madhabahu. Hii madhabahu haina shida. Hii madhabahu haina shida, haihusiani kabisa na ndoa yako.
Amina.
Lakini imekuwa gumzo kubwa ya kwamba hiyo madhabahu sijui kalikwenda kakarudi, yaani wanafundishwa kiburi. Sikiliza nikwambie, hatufundishi kiburi. Biblia inasema tumtii Bwana kwanza. Tutakapomtii Bwana, huyu Bwana atatufundisha kukutii wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuna kiburi. Kama mtu ana kiburi au kama mke ana kiburi, mume wake anamfanyia kiburi na huyo mke anajiita kwamba ameokoka, hajaokoka bado.
Amina.
Kwa sababu huwezi ukasema kwamba ni Yesu hakuwa na kiburi hata siku moja.
Amina.
Sikiliza, huyu Yesu Biblia inamsema alinyenyekea mpaka mauti. Tena alinyenyekea kama kondoo apelekwavyo machinjioni. Hakurudisha neno, hakusema neno. Wanawake wengi tumepata shida kwa midomo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Midomo yetu imekuwa gumzo mpaka kwa Bwana. Hatuwezi tukatulia, hatuwezi tukanyamaza, hatuwezi tukampa nafasi kwamba huyu ni mume anayeongea, huyu ni kichwa anayeongea. Mwanaume anaongea na wewe mwanamke unarudisha. Mwanaume anaongea na wewe mwanamke unarudisha. Sikiliza nikwambie, kuna mtumishi wa Mungu mmoja. Huyu mtumishi alikuwa anasuluhisha kila mara kwa mara ndoa yenye migogoro. Kupigana sio kupigana. Lakini kwa sababu ya hekima ya watumishi wa Mungu waliopewa na Mungu hekima hiyo, huyu mtumishi akagundua kosa liko kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akagundua kosa liko kwa mwanamke, kwamba huyu mwanamke mume wake akija na hasira kama zote, huyu mwanamke hawezi akanyamaza. Huyu mwanamke anasema rusha nikurishie, piga tupigane. Basi huyu mtumishi wa Mungu akamwambia hivi, mimi ambacho naona, ambacho nasemeshwa moyoni ni kwamba ukifika nyumbani, nahisi kabisa ukifanya haya masharti ninayokuambia, mume wako hata kupiga tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu mwanamke, huyu mtumishi wa Mungu akamwambia hivi, ukifika nyumbani ile mume wako amekuja na hasira zote, anarusha maneno ya kila aina, chukua maji. Hayo maji yaweke mdomoni.
Ndio.
Na ukiyaweka mdomoni hayo maji usije ukayameza mpaka mume wako ametulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amefika kule nyumbani, mume wake akaja. Alipokuja anafika, yule mwanamke akakimbilia yale maji, akafika akayanywa mdomoni. Sasa ukinywa maji utaweza kuongea? Manake maji akayabunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale maji alipoyabunda, mume wake akafoka, akafoka, akafoka. Yule mwanaume, yule mume akili zikamjia, huyu mwanamke leo amekuweje? Haongei, imekuweje? Akakata tamaa. Sikiliza nikwambie, yaani ugomvi ambao unainuka mpaka yaani unafikia hatua ya kupigana ni kwa sababu ya kurushiana.
Ndio.
Hauwezi ugomvi ukatokea, wewe umenyamaza, alafu yule akapata nguvu ya kuinuka kukupiga. Halipo hilo, mimi nakwambia hilo halipo. Hata kama ukikataa kataa tu, ila jaribu siku moja. Kwa sababu wewe mwanamke uliyeokoka, ukiokoka Mungu anakupa akili. Sikiliza nikwambie, manake huyu mtu unayeongea naye ni hasira za adui ndani yake, wala sio mtu. Haya ni maarifa ya kutoka kwa wapi? Kwa Mungu mwenyewe. Mungu atakupa maarifa kwamba huyu unayeshindana naye sasa hivi sio mtu, ni nyuma, yani shetani adui amebeba, yani amevaa huu mwili ili kupigana na wewe. Na kama ukimjua kwamba huyu ni adui nyuma ya mtu, ndani ya mtu, hutashindana na yule mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tumekuwa na shida nyingi, migogoro mingi, ni kwa sababu ya sisi wenyewe. Mwanamke, huyu mwanamke akijifunza kumtii Mungu, lakini pia akafuatia akamtii huyu mume, sidhani hii ndoa kama itakuwa na migogoro vile. Hata kama hii ndoa ikiwa na migogoro, basi ni vita tu imeruhusiwa. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Huyu mke anatakiwa achukue hatua ya kumtii Mungu. Akimtii Mungu, huyu Mungu atamwelekeza namna ya kukaa na mke wake, atamwelekeza namna ya kukaa na mume wake, atamwelekeza ni namna gani waishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwanamke unayenisikiliza, pengine majira haya unanisikiliza, jana tu jioni mmepigana bila hata aibu, watu wanapigana mpaka na watoto wanaona. Unafikiri huyu mtoto atajifunza nini kutoka kwako wewe baba? Atajifunza nini kutoka kwako wewe mama? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inainuka migogoro mpaka yani mwanamke, migogoro inalanda mpaka na watoto. Hiyo migogoro ni ya kwenu, wala sio ya watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine yani hawana hata hekima. Ugomvi ukiinuka, hata kama kuna mtoto ni pale pale. Tumia hekima mwanamke uliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, binti alivyo ndivyo mamaye alivyo. Maana yake kama huwa mnashindana na mume wako na huyu binti yupo, anaona ni jambo la kawaida. Na huyo binti hata mheshimu baba yake hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata mheshimu baba yake hata siku moja, kwa sababu anaona yale mashindano. Na kama tunavyofahamu wanawake, sisi ni walezi wa watoto. Sana sana hawa watoto huwa wanaiga tabia zetu. Tabia ya mama alivyo, unakuta na watoto wako vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama mama ni mtukanaji na mtoto ni vile vile. Kwa sababu mtakapotoka kwenye ile migogoro, lazima si watoto wapo. Unakuta mtoto mtukutu anauliza, mlikuwa mnashindania nini na baba? Kulikuwa na shida gani? Utaanza kujieleza, yani huyu baba yenu hana akili kabisa, sijui kalikwenda kakarudi. Unafikiri hapo mtoto atamheshimu baba?
Haiwezekani.
Atamheshimu baba? Hata mheshimu hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine hata kama ugomvi umefanyika kule, amekuja mpaka hapa sebuleni amenuna, mdomo uko kule, kana kwamba na hawa watoto wana ugomvi nao. Sikiliza nikwambie, jifunze kumtii Mungu mwanamke. Ukimtii Mungu, Mungu atakufundisha namna ya kuishi na mume wako, atakufundisha namna ya kukaa na mume wako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua huyu Yesu ni mzuri. Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu ni mzuri. Mwanamke akiokoka kweli kweli na akafuata Yesu anachokitaka, hakika Yesu atamfundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakuta mwanamke alikuwa akipigwa asubuhi ananuna wiki nzima, lakini huyu mwanamke akiokoka, akimpata Yesu, hata kama ukimpiga unashtukia anakuambia baba fulani tayari nimechemsha maji, baba fulani tayari chakula. Sasa unaanza kujiuliza, huyu mwanamke nilikuwa nampiga wiki nzima haongei, leo imekuweje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Eti wanawake tuliokoka tunanuna kweli? Hatununi. Bwana Yesu asifiwe.
Kama hana Mungu.
Haleluya. Lakini kama huyu mwanamke hajaokoka, Sikiliza nikwambie, tabia zake za asili huwezi ukazirekebisha kwa fimbo zako. Yaani huwezi ukamfundisha mwanamke kwa fimbo. Sikiliza nikwambie, kama kuna mwanamke huko ameshindikana, mlete kwa Yesu.
Amina.
Yesu ni fimbo tosha. Na ile fimbo Yesu akikufundishia ni milele na milele mpaka mmetenganishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yanakuta mwanaume hasinzii, halali, anamwaza mke. Huyo mke sisukumia kwa Yesu. Yesu si ni kila kitu. Yesu anapanda mpaka viburi. Alikuwepo Farao mwenye kiburi, lakini Yesu alimtengeneza.
Amina.
Mpaka akasema Farao, hakika huyu ni Mungu. Sikiliza nikwambie, yamkini kuna mwanamke ambaye ana kiburi sana, hamsikilizi hata mume wake. Sikiliza, mlete kwa Yesu yule mwanamke. Maana yake akikutana na nyumba ya Yesu, huyu mwanamke lazima apande pandeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Usifikiri kwamba mimi niliyesimama hapa nilikuwa mtakatifu sana. Ni nyumba tu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivi simaanishi kwamba sijui nini wala kujivuna. Sikiliza. Nilikuwa na nguvu nikimkamata mtu kuja kumwachia atakuwa na habari.
Ndio.
Lakini Yesu ametutengeneza mpaka tunakuwa ni kama kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Yesu ni mzuri. Ni mzuri sana.
Amina.
Nilikuwa nikinuna hivi, unaogopa hata kuniangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyu Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Yesu aliponiokoa akaanza kunifundisha moja baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sasa ninayekufundisha bado Yesu ananifundisha.
Yes.
Sijakamilika kukaa na ndoa yangu na mume wangu, sijakamilika. Bado Yesu anaendelea kunitengeneza. Ambapo kuna udhaifu, hakika Yesu natamani anitengeneze, anipondeponde, anilande.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa sio upendo, ndoa ni maarifa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kusema kwamba sijui upendo. Ndugu, upendo wa mwanadamu unabatilika. Tena sikiliza, kama umewekesha kwenye upendo, ni heri ukaanza kutafuta maarifa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu huu upendo wa mwanadamu una mwisho, una ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo wa Mungu hauna mwisho, hauna kikomo. Huu upendo unasema tunda la Roho ni upendo. Huo upendo kuna uvumilivu ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ndani yake kuna utii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndani yake kuna unyenyekevu kwenye huo huo upendo wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kila kitu mle, kuna adabu. Bwana Yesu asifiwe. Mule mule kwenye upendo, yani neno upendo limebeba vitu vingi, limebeba tunda la Roho. Haleluya.
Amen.
Hili neno upendo wa Mungu limebeba hata maarifa, limebeba hekima ya Mungu, limebeba kila kitu, limebeba upole.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hey, unakuta yani mtu amejikita kwenye upendo, anampendezesha mwanadamu. Sikiliza. Hapo siwezi nikakudanganya wala siwezi nikatumia hekima yoyote ile. Nataka tu nikwambie ile ukweli. Tafuta kumpendezesha Mungu. Ukimpendezesha Mungu na huyu mume utampendezesha tu. Kwa sababu Mungu hakufundishi kupigana. Mungu hakufundishi kufoka.
Kutukana.
Mungu hakufundishi kutukana. Mungu hakufundishi kiburi.
Kasirika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi mpaka nilikuwa najiuliza, unakuta mtu, jamani, ninahitaji ndoa yangu, ndoa yangu, mpaka unajiuliza ndoa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akija akienda kanisani au akitoka kule ni kulia tu ndoa yangu. Tafuta maarifa ya kimungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitafuta maarifa ya kimungu, nakwambia utaishi kwa amani sana. Kwa sababu huyu mme hata kama akija amefula, unajua huyu ni adui huyu. Sio mme ninayemjua. Sio mme wangu. Na wanawake waliokoswa akili, mme amekuja na amefula kabisa, amekasirika, anasema ni shetani ndani ya mtu mbele ya mme. Umekosa maarifa.
Kosa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekosa maarifa mwanamke. Kwa sababu huyu unayemwambia shetani anamjua shetani?
Piga ngumi kabisa.
Wewe si ndio unamjua shetani ila yeye hamjui. Kwa nini umwambie kwamba ni shetani ndani ya mtu?
Shetani anakutwanga sasa.
Unakuta anaomba, Mungu, angalia shetani alivyomvaa mume wangu. Haya sio maombi. Utaomba, utalia mpaka macho yatakuwa mekundu na majibu utapata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ni Paulo.
Haleluya. Wewe unayejua vita ya rohoni ni wewe. Huyu hajui kabisa, huyu hajui. Yaani ni kama mtoto mdogo. Yaani ni mchanga ndio umemzaa. Hajui lolote. Alafu nakuta naomba mume wangu mguse, kalipenda kakarudi, na yeye anasikiliza. Ni maombi ya kupayuka haya, sio maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tafuta maarifa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waebrania anasema kwamba tuwe kama wanawake wa zamani. Tukasoma.
Ebrania.
Acha niangalie. Tusome kwanza Wakolosai 3:18.
Kolosai 3:18. Kolosai 3 sura ya 3 mstari wa 18. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi wa Amen.
Hapo mstari mmoja tu. Petro wa kwanza 3:1.
Petro wa kwanza 3:1. Petro wa kwanza 3:1, neno la Mungu nasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Amen. Luka mstari wa 5. Nisomee mstari wa 6. 3 hiyo hiyo.
Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume,
Hapo hapo.
kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu. Nianzie mstari wa 5.
Anzia mstari wa 5. Anzia mstari wa 4.
Maana
Anzia mstari wa 4.
bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa Biblia inavyosema. Inasema yani kujipamba kwetu. Huku ukiangalia huku mstari wa 3 tumeanzia wa 4 juu. Yaani kuwa utu wa ndani ule wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mwanamke unatakiwa unapojipamba anzia moyoni. Acha kutuonyesha huku nje. Huku nje hakuna shida. Huku ndani kukiwa vizuri na huku nje kuko vizuri. Kwa sababu pambo la ndani Ni unyenyekevu, utulivu na kadhalika. Na anasema kwamba hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani. Nikarudia kaka mstari kwamba maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Kumbe hawa wanawake walikuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu. Waliomtumainia Mungu. Kumbe kama nilivyokuambia ile siku kwamba yani kumwamini Yesu ni sawa kumtumainia Mungu. Utakapomtumainia Mungu, hawa wanawake walipokuwa wakimtumainia Mungu, huyu Mungu aliwafundisha kuwatii waume zao. Huyu Mungu aliwafundisha namna ya kukaa na waume zao. Huyu Mungu aliwafundisha namna ya kuupamba utu wao wa ndani, sio wa nje tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta yani mwanamke akikutana huko na mume wa nje anacheka acha, ila akifika ndani yani anaona ni kama vile aliyefika ni takataka. Sikiliza, unaweza ukasababisha jina la Mungu likatukanwa bure. Kwa sababu huyu mume ataanza kujiuliza, kwa nini ameenda kule kanisani amebadilika, amekuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa watu, hawa wanaume inatakiwa watukosoe kwa jambo moja tu, kwamba huyu mke ni mtiifu, huyu mke ni mnyenyekevu, huyu mke ni mpole kwangu, lakini tu kwa jambo la Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la Mungu wangu, hata kama kwa kweli uniache tu, kwa sababu huyu Mungu ndio ananisababisha niishi kama unavyoniona, nipendeze kama unavyoniona, huyu Mungu. Lakini nikifarakana na huyu Mungu, ndoa itakuwa migogoro, kwa sababu huyu adui shetani hataniacha, atanifundisha mambo mengine ya kwake. Kwa sababu huu ufalme nimeukataa, nitaingia katika ufalme mwingine, na mwanadamu au mwanamke hawezi kuishi na ufalme mwingi, yani hawezi kuishi na ufalme zero wakati kuna falme mbili. Hata kama akishindwa kuitumikia huu ufalme mmoja, atatumika ufalme mwingine wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kuingiliana katika nafasi, kama vile mwanamke kutamani kuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi zimevunjika, ndoa nyingi zimekuwa na migogoro, ni kwa sababu ya kuingiliana katika nafasi. Wewe mwanamke unatamani uwe kama mwanaume, hujatambua jukumu la kwamba huyu mwanaume ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Haujajua kwamba huyu mwanaume ni kichwa, unatamani ufanane naye. Sikiliza nikwambie, hautafanana naye hata siku moja. Maana hata hivyo tukisoma katika maandiko, huyu mwanaume aliumbwa kwanza. Nikurudishe kwenye akili ya kibinadamu, akili ya asili. Mtoto aliyezaliwa mwaka huu 2024 hawezi akafanana na mtoto aliyezaliwa mwaka 2025. Hawezi akafanana hata kiakili, hata kiukuaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hii, huyu mwanaume aliyeumbwa kwanza ana akili nyingi kukuzidi hata wewe. Siku zote, siku nyingi mwanamke huwa anaangalia kukomezea kwenye haya mahindi, lakini mwanaume anaangalia mpaka kisenga, anaona kinachoenda kutokea. Lakini wewe unataka uwe kama mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Hilo halipo. Muamini Yesu Kristo wa Nazareti, mtii Mungu, mkaribishe Mungu katika ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani huyu mwanaume.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu aliyesema, yaani kama vile Kristo alivyo kichwa ndani ya kanisa, na huyu mume ni kichwa, yaani ni kichwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kichwa kwako wewe mwanamke, inatakiwa umshuke hata kama una cheo, yeye hana cheo. Sikiliza, inabidi umtii kama mme. Hata kama una mwili una kilo 100, yeye ana kilo 50. Sikiliza, huyo ni mume tu, na ni kichwa, inatakiwa umheshimu kama kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ukiwa mrefu, yeye ukitazama unamwangalia hapa, inabidi hivyo hivyo nyenyekea, shuka, ili na yeye upate kufikia katika lebo yake, lakini wewe ushuke chini. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu niseme ukweli bila unafiki, kwa kweli hata kama kuna vita katika ndoa, ila asilimia kubwa tumempa wanawake ibilisi nafasi. Yaani shetani tumempa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unatamani, yaani mwanaume akiunguruma na wewe unaunguruma kama simba. Ni nani mwanaume hapo? Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajua mwanaume huwa na sauti kubwa, mwanamke na sauti ndogo. Sasa wewe tunapokuona mwanamke unaunguruma kama simba, tunashindwa kutofautisha mwanaume ni nani ndani ya nyumba na mwanamke ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyakati Yesu hataki kutukanwa. Kama mwanaume atashindwa kuokoka, ashindwe yeye mwenyewe. Lakini nafasi ambazo Mungu anatakiwa, hatua ambazo Mungu anatakiwa tuzifuate, tuzifate tu. Kama akishindwa kuokoka ni hukumu ya kwake mwenyewe, wala Mungu hata kuhukumu kwa sababu wewe ndo ulikuwa kiambaza. Halipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, mwanamke unakuta anavaa suruali. Unajiuliza sasa, mwanaume ndani ya nyumba ni nani? Kwa sababu huyu mwanamke amevaa suruali na mume wake anavaa suruali, na mume hawezi akajiongeza kwamba huyu mwanamke amenidharau kiasi gani mpaka anavaa suruali. Maana yake mimi ameniona sio mwanaume, yeye ndio amekuwa mwanaume. Basi wewe mwanamke, basi wewe mwanaume, mke wako anayevaa suruali, basi wewe vaa sketi. Ikiwezekana vaa gauni, kwa sababu mwanaume yumo ndani ya nyumba. Haleluya. Vaa gauni basi. Huoni kwamba amekushusha thamani? Amekuweka wa kiwango cha chini. Wewe sio kichwa tena, bali yeye ni kichwa. Unashangaa, walokole wameshawadharau waume zao. Sikiliza, hatujawadharau. Je, wewe unayevaa suruali hujamdharau mume wako? Huoni kwamba umeshamshusha mume wako mpaka gredi ya chini? Hata sisi tunamshangaa, je, huyu mwanaume ni mume au ni mke?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Yaani nimemdharau mume wangu kwa lipi? Kwa kuja kanisani na nimemdharau. Mbona wewe unashinda baa, unashinda gesti na ni mke wa mtu, unatoka na waume za watu na ni mke wa mtu. Kwa nini? Mimi nimekosea kwa sababu nimekuja ibadani? Sijakosea wala sijachanganyikiwa. Wewe ndiye umechanganyikiwa kwa sababu hata akili zako ni chache. Kwa nini ushinde vilabuni? Kwa nini ushinde gesti? Kwa nini uwe mlevi wakati ni mke wa mtu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua dunia inashangaza jamani, dunia imefikia mwisho. Unakuta yaani mume na mke wanaongozana vilabuni. Jamani, mkitoka vilabuni na yani mkitoka Zimo vizuri, lakini sikiliza, nina akili nyingi, kwa sababu hii akili niliyonayo sio ya mwanadamu awaye yote, sio ya mtu awaye yote hapa duniani, bali ni akili ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya mwanamke, yaani kwa sababu ya kuingiliana katika nafasi. Wewe mwanamke umesahau majukumu yako, haya majukumu yako hujayatimiza, ila unataka udake na ya mwingine. Huyu mwanamke majukumu yake hajayatimiza, hayako sawa, ila huyu mwanamke anataka adake na ya mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni kama vile kuvaa suruali. Unataka uvae suruali kama mwanaume, umesahau ya kwamba wewe inakupasa kuvaa gauni kama mwanamke. Umesahau ya kwamba inakupasa uvae sketi kama mwanamke, ila unatamani uingilie nafasi ya kuvaa suruali. Unatamani uwe kama mwanaume, lakini wewe sio mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile kuanzisha ugomvi ndani ya nyumba, wakati wewe mwanamke unatakiwa utii na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa chanzo au unakuwa lango au unaingilia nafasi ya kukoroma ndani ya nyumba. Sikiliza, acha kukoroma, hiyo umeingilia nafasi ya mme. Lazima mwanaume akorome ndani ya nyumba, ajulikane ya kwamba huyu ni mwanaume ndani ya nyumba. Kinachotakiwa wewe mwanamke ni kushuka na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Tusiingiliane katika nafasi, tusiingiliane katika nafasi. Kwa mfano, unajua kabisa mume wako ametoka kazini, ila unataka huyo mume aliyetoka kazini achukue maji ajipelekee bafuni. We mwanamke upo, umeshinda tangu asubuhi, uko nyumbani upo, huwezi ukachukua jukumu la kwamba huyu mume ametoka kazini, kinachotakiwa ni muandalie maji ya kuoga ili ale akapumzike. Unamwona tu ni wa kawaida. Sikiliza, waweza ukamwona ni wa kawaida, lakini Mungu anamheshimu sana, na huyo mume atakuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwona ni wa kawaida, lakini Mungu anamheshimu kwa sababu ndiye aliyemweka katika lango lako kama kichwa cha familia. Mwanamke, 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 badilika. Tukasome andiko. Nisamee Mithali 14:1.
Mithali 14:1. Mithali 14:1, neno la Mungu linasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Amen. Haleluya.
Amina.
Biblia haijasema kila mwanamke aliye na upendo ataijenga nyumba yake, lakini Biblia imesema mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake
mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Mtu mpumbavu, yani mtu mpumbavu, yani ni mtu mwenye haelewi wala hajui kabisa. Kumbe hapa nikajifunza kitu. Mungu ametuamini sisi wanawake, ametupa uwezo wa kuzijenga nyumba zetu, ametupa uwezo wa kukaa na nyumba zetu na zikawa salama, kwa sababu ukisoma maandiko mengine kwamba Mungu ameumba jambo jipya duniani ya kwamba mwanamke aweze kumlinda mumewe.
Ameshaiba, iko katika ufalme mwingine. Maana yake kinyume cha kujenga ni kubomoa. Shetani anataka ubomoe, ila Mungu anataka ujenge. Mwanamke shituka, mwanamke shituka,
Amen.
simama kwenye nafasi zako kama mwanamke. Sikiliza, hata hivi ni neema tu ya Mungu, kwa sababu tangu mwanamke alipokosea pale Edeni, wanawake tulihesabiwa kama mbwa tu, yani kama vile takataka. Lakini kwa sababu ya huyu Yesu Kristo alipokuja tukaokolewa, kwa sababu Bwana Yesu sifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani alipokuja huyu Yesu Kristo ndo wanawake tukawa tunahesabika. Wewe fuatilia, kama unafikiri nasema uongo, fuatilia. Unakuta kwenye Biblia wameandika kipindi cha Yesu walikula wanaume kadhalika, ila wanawake hawahesabiwi. Na heri na watoto wanaweza wakahesabiwa, ila sio mwanamke. Ujitambue kabisa kwamba ulipokosea pale Edeni, bila neema ya Yesu. Yesu, kwanza nikwambie ule ukweli, nasikia hiki kitu aliyesababisha mpaka Yesu akatundikwa pale msalabani ni mwanamke, kwa sababu mwanamke huyu asingedanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Wangeendelea kukaa katika bustani ya Edeni na hao watu wasingekosea, lakini kwa sababu ya huyu mwanamke kudanganywa, ndiyo maana unaona Yesu analazimika kuja kupanda msalabani. Lakini huyu mwanamke tena huyu huyu anamuuliza Yesu msalabani. Yaani huyu Yesu amechukua jukumu la kupanda msalabani ili huyu mwanamke aokolewe aliyekosea pale Edeni, lakini huyu mwanamke tena imekuwa sababu ya kumrudisha Yesu msalabani. Huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna ushuhuda wa Margaret huwa unanishughulisha kwamba wanawake wengi wako kuzimu ila wanaume wengi wako mbinguni. Kuna wanaume wangapi hapa? Wanazidi 10 hawa. Wanawake tuko wangapi? Zaidi ya 20. Kwa sababu gani hawa wao wengi mbinguni alafu sisi tuwe wengi kuzimu? Kwa nini? Mambo madogo madogo tunayoyadharau, tunayaona ya kawaida. Chuki ndani ya nyumba tunaiona ni ya kawaida, kulumbana tunaiona ni ya kawaida, matusi tunaona ni ya kawaida, vidogo vidogo. Sikiliza, shetani ameshagundua ya kwamba hatuwezi tukasuka rasta wanawake wa Kikristo wengi, hatuwezi tukavaa vimini. Amerudi kuchafua nyumba ya ndani ambayo Roho Mtakatifu anaitegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Mambo madogo madogo, mara unamchukia huyo, mara unamchukia yule, vitu vidogo vidogo. Huyo ni mwanamke. Mwanamke ni shida hata kusamehe. Yaani unakuta jambo la mwaka jana, wakija kukosana mwaka huu, anasema tena umenikumbusha na kipindi kile ulinifanyia hiki. Jamani, kumbe hukusamehe. Maana yake ungesamehe. Biblia inasema kusamehe na kusahau. Maana yake unaposamehe, anapokukosea huyu mtu ukamsamehe, utasahau kwamba niliwahi kufanyiwa kosa. Kwani nayakumbuka? Mwanamke, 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 najihurumia mimi mwanamke. Ole wangu siku ile, ole wangu. Mambo madogo madogo. Tukamalizie. Mwanamke akikosa utii atakuwa na kiburi, na kiburi siku zote huleta mashindano. Huyu mwanamke akikosa utii ndani ya nyumba, akikosa utii kwa jamii, akikosa utii ndani ya kanisa, atainua kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume cha utii ni kiburi. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Tukamalizie Mithali 12 mstari wa 10.
Mithali 12
Mstari wa 10.
Mithali 12, neno la Mungu linasema, mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake.
Mithali 12.
Mstari
Mithali 12
12 mstari
wa 10.
Jana Yesu.
Mithali 13
Amen.
mstari wa 10.
Mithali 13 mstari wa 10. Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba anasema kiburi huleta mashindano tu, lakini hekima hukaa nayo wanaoshauriana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake huyu mwanamke akikosa utii atakuwa na kiburi, na huyu mwanamke akiinua kiburi ndani ya nyumba yatakuwa ni mashindano. Lakini akiwa na hekima huyu mwanamke watashauriana kwa jambo ambalo liko kinyume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuwezi tukaishi kama malaika. Kuna mahali tutafika, pengine mimi mwanamke nitajikwaa, lakini huyu mtu kama kuna hekima ndani yake atanishauri. Huyu mwanaume itafikia mahali atajikwaa. Huyu mwanamke akiwa na hekima ndani yake atachukua hatua ya kwenda kumshauri mume wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki.